Karibu sana mtazamaji kwenye udonozi wa vichwa vya habari asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Mei 14. Ni wakati mzuri pia kuweza kufahamu habari ambazo zimejiri kwenye magazeti yetu mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo ambayo ninayo hapa mikononi mwangu. Na nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele hii leo, ukipata nakala, habari ambazo zimepewa uzito wa juu kubwa ni ile ya Kabudi awanyamazisha wafitini wa Tanzania. Kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili utaona namna ambavyo amewanyamazisha hawa wafitini. Lakini NIMR yajipanga kuwasilisha dawa yake ya corona WHO, ni habari hiyo nyingine ambayo inapatikana leo kwenye gazeti hili. Lakini pia Marekani yazidi kuongoza vifo vya corona, kwenye ukurasa wa 3 kinaga ubaga cha taarifa hii kimesheheni huko nje. Wajivunia mambo 20 ili uweze kuyafahamu hayo yameandikwa na gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Lakini spika agonga msumari wa mwisho wa bunge wa Chadema wa Toro. Kwenye ukurasa wa pili kuna namna ambavyo huo msumari ameugonga. Lakini habari katika picha ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akionyesha barua aliyoandikiwa na waziri wa mambo ya nje wa Zambia kuhusu ufungaji wa mipaka bungeni Dodoma, na muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti la HabariLeo hii leo linaonekana hivi. Katika upande wa michezo, habari kubwa hii leo ambayo imepamba gazeti hili ni Kaseke ajiweka sokoni, katika ukurasa wa michezo habari hiyo. Lakini pia Tot wamlilia mtunzi wa CCM mbele kwa mbele, ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti hili leo. Lakini Simba haina papara ni habari nyingine hiyo, na Queen Darleen kutoa kazi zake katika ukurasa wa 21 inaandikwa taarifa hiyo. Kampira afariki kuzikwa leo Muheza, ukurasa wa 23 una undani wa habari hiyo. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo leo linaonekana hivi. Nikigeukia upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ile ya serikali yaweka sawa sakata la mipakani, yamezungumzwa humu kwenye gazeti hili. Lakini pia Marekani yaongoza vifo vya corona, utaona habari hiyo imeandikwa na gazeti hili hii leo. Lakini pia miundombinu ya utalii ikiwemo hoteli kupatiwa vyeti maalum msimu huu wa corona. Gazeti hili nao taarifa hiyo ipo pia ya bajeti mambo ya nje yapitishwa. Katika gazeti la Daily News lina undani wa taarifa hiyo ya kuhusiana na bajeti hiyo ya mambo ya nje. Na ukurasa wake wa mbele leo gazeti la Daily News inaonekana hivi. Ukipata nakala basi utaweza kusoma kwa kina kabisa. Katika ukurasa wa michezo habari kubwa ni Onzima asema ligi bado ina upinzani. Lakini pia wachezaji mpira wa kikapu wasema hotuba ya JPM imewapa matumaini. Kwenye ukurasa wa michezo huo ipo pia ya Simba kuja na mfumo wa kidijitali wa wanachama. Ni katika ukurasa wa michezo hii leo, ukipata nakala ya gazeti la Daily News kuna taarifa hizo. Muonekano wake leo gazeti la Daily News inaonekana hivi. Hivyo ni vichwa vya habari katika magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo hili hapa. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa ambazo zimeandikwa. Tupitie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na siku njema.